فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ya mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiliwa anaruhusika kutoka kufanya pirika zake na majukumu yake ya kawaida ya kila siku nje ya nyumbani? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Almar'atu almu'taddatu min alwafati alaslu wujubu iltizamiha fi baitiha wala takhruju illa liamrin dharuriyin la budda minhu. Jawabu ni kwamba mwanamke aliyekuwa katika eda ya kufiliwa, basi asili ya hukumu ni kwamba anatakiwa kubakia ndani ya nyumba yake, yani ndani ya nyumba ile ambayo amefiliwa na mumewe, na wala asitoke ndani ya nyumba hiyo kwenda nje ya nyumba ila kwa dharura, kwa jambo la dharura ambalo hapana budi kuwa alifanye. Vinginevyo asili ni hiyo hukumu, na wala asitoke isipokuwa kwa hali tulizungumza ya dharura, jambo la lazima kwamba imelazimu, hapana budi. Ikiwa mathalan mwanamke huyo hakupata haki ya matumizi yoyote pengine kuwa nayo, wala hakupata watu kumsaidia, wala pengine hakuna chochote katika nyumba na amehitajia kutoka kwa ajili ya kupata riziki yake, basi inajuzu, inafaa, inakubalika kutoka na kufanya kazi au jambo litakalokuwa lina wajib ili kupata riziki yake siku hiyo, na vile vile ikimlazimu kwa jambo jingine lolote ambalo lenye mfano kama huo, ikiwa mfano anakwenda kutibiwa hospitali au anahitaji mahitaji yake ya nyumba na ikawa hakuna mtu wa kumletea, kwa maana akaenda kununua mwenyewe akarudi, inaruhusika na hali yoyote iliyokuwa mfano wa hizo katika dharura, lakini kwa sharti atapotoka basi atoke hali ya kuwa amejisitiri, wala sivai nguo za mapambo, wala sizungumze na wanaume waliokuwa si mahrim zake, wala asikae kufanya mambo mengine yoyote kama mazungumzo huko nje au njiani ambayo si katika mahitaji ya lazima, na vile vile asitie mapambo ya aina yoyote, ikiwa yenye kunukia au mapambo ya kuvaa na kudhihirika na mfano hayo asiyafanye, na wala asichukue muda mrefu uliokuwa haukuwa ndani ya dharura yake, na kwa sharti vile vile arudi kulala katika nyumba hiyo aliyokalia eda, asije kalala nje ya nyumba hiyo. Kwa hivyo anaruhusika hata ikiwa ni mwalimu mathalan katika madrasa imelazimika kwenda kusomesha, basi anaruhusika kutoka kwa hali hiyo, na kisha baada ya hapo tu kurudi moja kwa moja katika nyumba yake ili kukamilisha muda wake wa eda. Wallahu ta'ala alam.